So tunaondoka kwenye story nyingine na kukutana na dansa maarufu ANGEL NYIGU, au sio bana, moja kati ya dansa ambaye amekuwa akifanya poa sana. So kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare masikitiko yake kwenye tasnia ya dance. Aliandika kwamba itoshe kusema Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi, Congo wametutangulia sana kwenye kuheshimu kazi za sanaa kwenye upande wa dance. Akasema niko Uganda kwenye camp, sijaona hata Mtanzania mmoja aliyejitolea kuja na kujifunza kutoka kwa walimu mbalimbali ambao wamejitolea kuja kufundisha. So sad, na bado tunataka kupewa heshima and yet hatutaki kujifunza na kushare. So sad. And nimeona mtangazaji tu hapa. Anyway, I have last, anasema I have last class today and I'll be teaching Singeli. So tumepiga naye story ANGEL NYIGU atueleze anadhani nini ni tatizo hasa. Je, ni pesa ama ni connection? Na je, kutuzunguka nje ya nchi haitakuwa ni kwamba haitaweza kukuza tasnia ya dance au ni aje?
Naamini kila kitu kinaanzia nyumbani. Ukishafanya nyumbani ni rahisi kuonekana nje na ukaenda kurepresent nje. So kama nyumbani havifanyiki, hatuwezi kutoka nje. So most of the time naona watu wengi pia nyumbani hawafanyi, hawahudhurii classes, hawapendi kujifunza. So yeah, kufanya nyumbani kunasaidia kwa ukubwa, lakini pia kutoka kunasaidia kwa ukubwa zaidi. Kuna dancers wengi wametoka Kenya, wametoka Rwanda na wamepanda mabasi na wamefika kwenye camp. So inategemea na wewe unataka kusafiri kwa design gani. Pesa you can always save it. Kama unaweza ukanunua nguo nzuri, ukajaza bando, ukanunua, ukatumia simu nzuri, means unaweza ukajilipia tiketi ya basi na ukafika sehemu na ukajifunza. So sio kwamba mimi nina kikubwa sana, lakini mara nyingi huwa na save kwa vitu ambavyo naona ni muhimu kwenye career yangu. So yeah, safari nyingi ambazo najipeleka mwenyewe au naenda mwenyewe kwa sababu nimesave na nimetaka kufika hiyo sehemu. Kusema kweli, fursa mimi nazitafuta, most of the time nazitafuta, na kuna wakati natafutwa, lakini ninapotafutwa ni kwa sababu wameona kazi yangu. So nimeitwa kufundisha kwa sababu wanataka kujua Tanzania kuna dance za aina gani.